Tarehe 28 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, siku ya Jumapili, Mfalme Zumaridi amemshukuru Mungu ndani yake kwa kuwakomboa watu wapatao 36 ndani ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Watu hao waliokuwa kuzimu baada ya kushushwa huko kwa nguvu ya shetani ndani ya wanadamu, ama kupitia kujiunga katika mitandao ya kishetani kama vile Freemason na mingineyo, na huku duniani ikiaminika kuwa wamekufa na mili yao kuzikwa, lakini kumbe hawakufa. Sasa basi, Mfalme Zumaridi amewaokoa kutoka kuzimu mikononi mwa shetani, wakiwa tayari wameliwa nyama, mili yao imeisha na kubaki mifupa tu. Kibinadamu huwezi kuwatambua. Kwa neema ya Mfalme Zumaridi, Mungu amewaumbia miili mipya na ile iliyoliwa na shetani akaitupa kuzimu kwa shetani. Sasa ni wanadamu tena kama wewe na mimi, ambapo watakuja kuonekana tena duniani ili wanadamu wote watambue kuwa Mungu amerudi tena duniani, yuko ndani ya Zumaridi, anayaweza mambo yote. Kati yao wapo viongozi kutoka katika mataifa mbalimbali, wachungaji maarufu duniani, wanamuziki, waigizaji kutoka pande zote za dunia, wanamichezo na wengine kutoka katika kada tofauti tofauti. Kiukweli ni maajabu ya Mungu na shangwe kuitambua siri ya uumbaji wa mwanadamu wa kwanza. Shuhudia mtazamaji.
Kwa upande wa mwanamke, baada ya pale niliweza kushuhudia ni jinsi gani sasa ovari za mwanadamu jinsi gani zilivyokuwa zikipangwa na Mfalme Zumaridi, yani kwa upande wa jinsia ya kike. Niliweza kushuhudia baada ya kumaliza Mfalme Zumaridi kuweza kupanga maini na kila kitu ndani ya tumbo la mwanadamu na utumbo. Niliweza kuona ni jinsi gani aliweza kuhamia kwenye mfumo wa uzazi. Alipoweza kuhamia kwenye mfumo wa uzazi, alianza na upande wa mashine iliyokuwa inatengeneza ovari ya mwanadamu. Niliweza kuona ni jinsi gani aliweza kutengeneza ovari zote mbili, lakini jinsi alivyokuwa anatengeneza Mfalme Zumaridi ile mashine, sasa ile vitu ambavyo alikuwa akivichanganya wakati huo sivyo tena kama vile vya mwanzo vilivyokuwa vinachanganywa mwanzo. Niliweza kuona ni vitu vingine kabisa ambavyo vilikuwa vinatoka ni kama vile, yani ni laini laini kama vile uji uji, lakini sio uji, yani kama vile top, yani udongo ambao ni mlaini kabisa kama wa mfinyanzi. Nikaanza kuona sasa vikimiminwa vikichanganywa, lakini ndani ya ile mashine jinsi vilivyokuwa vikichanganywa sasa kutengeneza ile ovari ambayo inashika mayai ya mwanadamu. Nikaona sasa yani ile hali Mfalme Zumaridi alivyokuwa akitoa ovari ya mkono wa kulia na ovari ya mkono wa kushoto. Nikaona ilivyoweza kutengenezwa na Mfalme Zumaridi na kutengenezwa mrija ambao sasa ile mirija ya kusafirisha mayai kwenda sehemu husika ambayo inakwenda kupokea zile mbegu kutunga mimba ama ile kushindwa kabisa na kutoka kama njia ya hedhi. Nikaona na penyewe, lakini jinsi alivyoweza kutengeneza sasa Mfalme Zumaridi ile mirija, niliweza kushuhudia ni jinsi gani sasa hata kwenye upande wa mfuko wa uzazi jinsi alivyoweza kutengeneza mfuko wa uzazi, jinsi gani nilivyoweza kuona ulivyoweza kutengenezwa na ile mashine iliyokuwa ikitengeneza mfuko wa uzazi. Niliweza kushuhudia na penyewe ule mchanganyiko jinsi ulivyoweza kuwekwa. Akatamka Mfalme Zumaridi akawa amesema kwamba tazama ni jinsi gani ninavyokwenda kuchanganya katika huu mfumo wa mfuko wa uzazi. Nikaona ule mfumo wa uzazi jinsi ulivyokuwa ukitengenezwa, niliona ni tofauti na jinsi ovari zilivyotengenezwa. Nikaona ilivyokuwa ikichanganywa, yani ile mashine ilivyokuwa ikichanganya, lakini ilivyokuwa ikitolewa hivi, yani ilikuwa inatoka vumbi kali sana, lakini ile vumbi ilikuwa ni kali sana, yani yale kutokana na yale madawa yaliyokuwa yamechanganywa mle. Basi Mfalme Zumaridi akawa amesema, tazama sasa baada ya kukamilika huu mfuko wa uzazi jinsi unavyokwenda kutengenezwa. Nikaona sasa baada ya kutengenezwa sasa ndipo pale ililetwa, yani ni kama madawa fulani ambayo yalikuwa yanatengenezwa kwa habari ya kutengenezewa ule mfuko wa uzazi. Yani yale madawa yalikuja kumiminwa mle ndani ya mfuko wa kizazi. Basi baada ya pale sasa Mfalme Zumaridi sasa akawa amesema, tazama sasa uone upande wa huu mfuko wa uzazi. Basi wakati huo sasa nikaona ni jinsi gani baada ya kukamilika ule mfuko wa uzazi kutengenezwa, ndipo niliweza kuona sasa ameweza kushika ni ile chupa ambayo ilikuwa na ile dawa ambayo iliweza kusema hii inatakiwa kumiminwa ndani ya mfuko wa kizazi. Niliweza kuona ile dawa ambayo iliweza kumimina ni kama vile yani ilikuwa kama vile utelezi fulani ndani ya tumbo. Basi baada ya kuweza kumimina ndani ya ule mfuko wa kizazi ule utelezi, ndipo pale alianza kusema kwamba hii ndio inayofanya kwamba mwanadamu aweze kushika yani ile mimba, kwamba yani ile mimba iweze kuingia na kutunzwa ndani ya hii Huu mfuko wa uzazi. Lakini wakati huo akaniambia kwamba kabla ya hii yote kufika huku kwenye hiki kizazi, lakini hii dawa niliyoweza kuweka ni ule uimara wa ile kwamba yani uimara wa mfuko wa kizazi, kwamba hata mtoto mwanamke anapokuja kupokea ujauzito, ule ujauzito tayari moja kwa moja ule mfuko wa uzazi uwe na ule uimara wa kuweza kustahimili kutunza yule mtoto. Akasema kwamba unakuta mwingine kwamba hiki kitu hakimo ndani ya tumbo lake, yani kwenye kizazi chake, kama kwamba hiki kitu kwamba tayari hakimo, ile mashine sasa inayokuja kutengeneza yani ule mtoto kumfanya ile muunganiko wa mtoto kukuza inakuwa haifanyi kazi. Na jinsi gani inavyokuwa haifanyi kazi, sasa ile mashine imetulia, ndivyo vile kwamba mtu anapokea ule ujauzito unatoka, yani anapokea ule ujauzito unapitiliza, haikai ile nani, kwa sababu basi Mfalme Zumaridi akawa ameniambia, tazama sasa pale mtu ambapo inakuwa ile mashine sasa ile ambayo inatakiwa ifanye kazi kwa ajili ya kumlinda yule mtoto na kumfanya ile mtoto akue ndani ya tumbo, unajikuta sasa anashindwa kwa sababu ya ile mashine haifanyi kazi, lakini inasababisha kwamba iweze kufanya kazi sababu ya hivi ambavyo umeweza kuviona wakati huu. Basi pale pale nikaona, yani nikaambiwa tazama sasa uone huu ulio mfuko wa uzazi ambao umekamilika na huu ambao haujakamilika. Nikaona sasa kwa upande hapo nipo bado kwenye mfumo wa uzazi upande wa mfuko wa kizazi. Nikaweza kuona ni jinsi gani sasa ule mfuko ambao umekamilika, yani uko umekamilika viungo vyote, mashine inafanya kazi sawa sawa, na hata ule uteute, yani ile ndani ule utelezi ndani ya tumbo lake ni kwamba uko sawa sawa, ile mashine inazalisha kila wakati ule utelezi. Kwa hiyo pale anapokuja anapata ujauzito moja kwa moja, ule ujauzito yani unamudu ndani ya tumbo lake. Akasema kwamba na mtu huyu anakuwa ni mwepesi sana kushika ujauzito, yani tofauti na yule ambaye mashine yake haifanyi kazi sawa sawa. Akasema huyu unaweza ukashangaa leo ameshika ujauzito, amezaa mtoto, bado hata hajaanza kukaa ameshika tena ujauzito, kwa sababu ya ile mashine yake jinsi inavyofanya kazi ndani ya tumbo lake, ile kumudu yani jinsi inavyofanya kazi haraka haraka ndani ya tumbo lake. Akasema kwa yani ndani ya ule mfuko wa kizazi kupokea yale mayai, yani zile mbegu na ile yai inapokutana ile tayari inatengeneza kile kiumbe. Akasema mwingine unakuta haifanyi kazi ama inafanya kazi taratibu sana. Kwa hiyo jinsi inavyokuwa inafanya kazi taratibu, unakuta ule mzunguko wake wa kwenda kushika ujauzito labda umefika. Lile yai linapotoka kule kwenye ovari kufika huku kwamba kwenye ule mlija, yani mlija unaopita kwamba iweze kupokea ile mbegu ya kiume, unakuta tayari ule yani ile mashine imefikia sehemu kwamba yani inaenda taratibu. Kwa hiyo linafika ile kwamba mashine iweze kupokea ile kwenye ifikishe kwenye mfuko wa uzazi, unakuta tayari yai limekwisha kupita, yani limetoka, yani limeharibika. Ndio ile kwamba ile mimba haidumu, yani inafika na kutoka, haidumu. Akasema ndivyo ilivyo. Lakini mwingine ambaye sasa yani inafanya yani inaenda hivyo taratibu, unajikuta kwamba yani yeye ni kupita tu hivyo mpaka yani unajikuta mtoto yani amekuwa mkubwa, anakuja kupata tena ujauzito muda umeenda sana, yani umeenda sana kwa sababu ya utendaji wa kazi wa mashine yake ya kizazi jinsi inavyokwenda taratibu. Mwingine akasema kwa pale sehemu nyingine akasema mwingine unakuta mashine yake haifanyi kazi kabisa. Kwa hiyo ile yai linapotoka kwenye ovari kwamba lipite kwenye mrija likarutubishwe na ile mbegu ya kiume ili liweze kutengeneza yani kiumbe, yani mtoto, unajikuta kwamba yani lina yani ile mashine ambayo inatoa kule yai lipokee huku lifanye lipokee litengeneze kirutubisho, unakuta ile mashine haifanyi kazi. Kwa hiyo lile yai linapita moja kwa moja, yani halina kipingamizi, yani linapita moja kwa moja. Ndio unakuta yule ambaye mwenye bleed yani ya mfululizo, yani haina kikomo, kwa sababu mashine yake imezima, haifanyi kazi. Kwa hiyo mayai yanatoka kwenye ovari yanapitiliza, hayana kizingiti chochote kile. Akasema sasa yule ambaye sasa mashine yake yani jinsi inavyofanya kazi taratibu, ndio unakuta sana bahatika leo amepata ujauzito, hivyo inachukua tena muda na anapata tena kwa sababu ya ile mashine yake jinsi inavyofanya kazi. Akasema muda mwingine ule mzunguko wake sasa unakuwa tofauti kwa sababu ya ile mashine. Muda mwingine inazunguka kwenda mbele, muda mwingine inazunguka kwenda nyuma, yani inarudi nyuma. Na ile mashine inapokuwa inarudi nyuma, tayari moja kwa moja inatengeneza madhara ndani ya tumbo lake la uzazi. Badala ya kutengeneza kitu kionekane kwamba ama kama ni mfumo kwamba mzunguko wake umepita kwamba hajashika ujauzito, badala hata iende hivyo inajikuta inatengeneza madhara ndani ya tumbo lake. Unakuta sasa mama mjamzito, yani mama anajikuta kwamba yale yani lile yai kutoka kule kwa sababu inazunguka kwenda nyuma hivi, unajikuta yani yai lile kwamba linatoka kule Yani linazunguka, yani linapasukia, yani halijafika sehemu husika ama halijakutana na ile mbegu, tayari ile mbegu imefika ikawa haina kazi, ikaharibika, yani ikawa imetoka kwa njia yani ya uchafu, yani ikaharibika, haijakutana na yai lolote ile. Kwa hiyo unakuta ile jinsi inavyorudi nyuma, ndio unakuta mtu kwamba yani ile bleed yake yani inakuwa ni ya matatizo, kwa sababu ile mashine haiendi sambamba, na kutwa ni mtu ambaye inarudi nyuma. Kwa hiyo inaporudi nyuma hivi, ile kizazi sasa kinakuwa kinakwanguliwa tofauti, yani sijui nisemeje hapo. Yaani jinsi inapokuwa inaenda inakuwa tofauti. Kwa hiyo unakuta kile kizazi badala ya kutanuka kichipue hivi, unakuta kizazi kinasinyaa. Na jinsi kwamba kinapokuwa kinasinyaa, ndio ile hali sasa kwamba anakuwa na maumivu makali katika siku zake, ama inakuja sasa inakwangua mpaka ule uteute wa ndani ya tumbo la, yani ndani ya kizazi. Ule uteute ikikwangua ile mashine, yule uteute ndani ya kizazi, ndio unakuta ile kwamba badala ya kutoka bleed, yani badala ya kutoka damu kama damu, inatoka damu imechanganyikana na vitu vingine. Yani ule, kwa sababu ile mashine inakwangua kurudi nyuma hivi, kwa hiyo inakwangua ule uteute, inajikuta inachanganyikana na ile damu, ndio unakuta mtu anatoka damu ya utelezi, mwingine anatoka damu yani ile ya mabonge. Kwa hiyo akasema kwamba inatokana na hii mfumo kuharibika ndani ya kizazi chake. Akasema ndio hii hali sasa inapelekea kwamba inapokuwa inakwangua kurudi nyuma, yule mtu ambaye mashine inazunguka kurudi nyuma, inakuwa ni vigumu sana kushika ujauzito. Si kwamba haingii kwenye siku zake, anaingia kabisa vizuri kwenye siku zake, lakini inakuwa ni ngumu sana kushika ujauzito kwa sababu ile mashine inaenda kinyume na jinsi ambavyo inatakiwa iende. Kwa hiyo inazunguka kurudi nyuma badala ya kwenda mbele. Kwa hiyo unajikuta hata ule mzunguko wake inamchanganya yeye mwenyewe. Akasema tazama sasa uone. Kweli nikaona sasa kwa mtu ambaye sasa mashine kwamba mwanzo ilikuwa inaenda vizuri, lakini ikafikia wakati katika ule mzunguko wake ikawa inaenda tofauti, ndio ile ikawa inakwangua mpaka ule uteute, ile hali iliyopelekea kwamba kizazi yani kinasinyaa, ule mfuko wa kizazi yani ukawa unasinyaa hivi. Akaniambia kwamba tazama uone, itafikia wakati hii kuzunguka kurudi nyuma itasimama, na itakaposimama utaona ni madhara gani ambayo yataweza kutokea. Nikaona sasa ile mashine jinsi gani ilivyokuwa yani ikizunguka hivyo kwenda nyuma, inakwangua ule ute mpaka ilifikia hatua ile kizazi yani kikawa kimekauka kabisa, ule mfuko wa kizazi yani kile kizazi sasa kimekauka kabisa, ule ute yani umekauka. Na kupitia kukauka sasa pakawa ile kavu kabisa, na kujikuta sasa anasikia yani ile wakati mwingine anasikia kama vile kitu kinavuta. Akaniambia ni ile mashine jinsi gani inavyokuwa inazunguka kwenda nyuma, subiri uone itakaposimama. Basi pale pale niliweza kufika hatua yani nikaiona ile mashine kama imebonyezwa imesimama. Basi ilivyoweza kustopishwa, ndipo pale niliweza kushuhudia sasa ni jinsi gani sasa kile kizazi kikawa kimesinyaa kabisa, kimeungana hivi, hakina uwezo wa kupokea chochote kile, yani hakina uwezo wa kupokea chochote kile. Lakini yani sasa ile kwamba hakina uwezo wa kupokea chochote kile, halafu huku mirija imeziba, ndio ile mtu anajikuta sasa kwamba anaingia tena kwenye siku zake, lakini zinakuja yani kwa maumivu makali sana, au inakuja kwa force, kwa sababu ile sehemu imeziba, yani imeungana hivi, imesinyaa. Kwa hiyo sasa anajikuta yani kwamba inakuja kwa force, kwa maumivu makali, unasikia mpaka upande humu yani kama vile panashika. Akaniambia kwa sababu hii, lakini tazama uone sasa yule ambaye sasa mashine yake inaenda imenyooka moja kwa moja hairudi nyuma. Nikaona sasa yule ambaye imenyooka moja kwa moja hairudi nyuma, lakini sasa inaenda yani inaenda sivyo ambavyo inavyotakiwa izunguke kwenye mzunguko wa mfumo wa uzazi, inaenda tofauti. Ndio unakuta sasa kwamba yani yeye hata wakati mwingine haingii siku zake kabisa, mwingine anajikuta kwamba anaingia lakini zimepitiliza. Akasema kwa sababu ya jinsi ambavyo mashine yake haiendi jinsi ipasavyo ndani ya kizazi chake. Nikawa naona sasa jinsi gani mpishano uliopo. Akasema sasa jinsi inavyotakiwa iwe sasa, tazama uone. Ndipo nilipoweza kuona sasa ile kwamba jinsi gani yale mayai yanavyozalishwa kule, yani ile mashine ya ovari zote mbili, mashine ya ovari zote mbili, jinsi gani mayai yanavyozalishwa, yani lile yai linavyozalishwa kwenye ile mashine kule kwenye ovari, linapokomaa moja kwa moja linachomoka kwenda katika mirija ya uzazi. Linapoenda hivi katika mirija ya uzazi, linapofika sehemu ambayo tayari linakutana na ile mbegu ya kiume, ambapo hapo tayari ile mashine iko katika mzunguko sawa sawa. Linapokutana na ile mbegu ya kiume moja kwa moja inakwenda kutengeneza mtoto ndani ya tumbo lake. Lakini mwingine sasa unakuta inatengeneza mtoto ndani ya tumbo la, yani ndani ya tumbo la uzazi, yani ndani ya kizazi. Lakini unakuta sasa ndani ya kizazi chake tayari ile mashine sasa ndani ya kizazi inafanya, yani inafanya tena mzunguko tofauti, yani inafanya mzunguko wake taratibu sana tofauti na jinsi ya mzunguko wa huku unakopokea mayai. Unajikuta sasa ile Unajiona kabisa kwamba mimi nina ujauzito, lakini unajikuta ule sasa mzunguko wa mle, yani ile mashine ya kwenye kizazi, yani ya kwenye kizazi haifanyi kazi sawa sawa, inaenda taratibu. Ndio unakuta sasa kwamba unahisi una ujauzito lakini ujauzito hauonekani, yani unahisi tu una ujauzito lakini hauonekani kwa sababu ya ule, yani ya ule mfumo, yani wa ule mashine inavyozunguka ndani. Matokeo yake unajikuta kwamba tena unajikuta tena uko kwenye siku zako, kwa sababu ile yani ile mzunguko mle, yani umejikuta ile kitu imeenda kukandamizwa, haijafanya chochote kile, inatoka. Akasema ndivyo ilivyo sasa. Basi baada ya pale nikajikuta sasa ule sasa ananionyesha Mfalme Zumaridi pale sasa mwanamke yani huku, yani sasa huku kwenye yani sehemu za siri sasa ni jinsi gani ilivyo sasa. Akaniambia kwamba tazama sasa.
Hujawahi pia na bagosha, tunayajua hayo mambo wote. Hata wazee wapo wanajua. Kwa hiyo sema usiogope mtumishi. Hapa tuko kwenye semina.
Basi Mfalme Zumaridi akaniambia hapo nimekuonyesha kwenye upande wa upokeaji wa yani wa ovari jinsi inavyoachia yai linapokomaa kwenda kupokea mbegu. Na hapa sasa ninakwenda kukuonyesha ni jinsi gani ile mirija sasa ya uzazi pale anapokutana mwanamke na mwanaume, ile hali sasa ya kwamba zile hisia sasa kwamba kila mmoja amepata ile hisia, ama yani mmoja amepata hisia lakini mwingine hajapata hisia. Ile hali kwamba anapokuja kukutana tayari huyu huku, yani ile mashine ambayo inabusti kwamba wote muwe na hisia moja, unakuta ile mashine ya huyu kwamba hana hisia yoyote ile, lakini wewe labda kwa mfano mwanaume una hisia lakini mwanamke hana hisia yoyote, yani kwa maana ya kwamba yani hisia yoyote ile haipo kwa mwanamke. Kwa hiyo unakuta ile mashine kwake yeye haifanyi kazi kwa wakati huo, ama yani katika kufanya kwake kazi, yani inafanya kazi taratibu sana. Kwa hiyo unakuta ile mashine sasa wakati huo haifanyi kazi, yani haifanyi kazi, lakini wewe huku kwa upande wa mwanaume inafanya kazi, yani hisia iko juu. Lakini pale akasema kwamba pale sasa wanapokutana hakuna kinachofanyika mahali pale, kwa sababu mashine ya huku upande wa huku imefunga. Na kama imefunga, yani hata kama yeye yupo katika mstari mzuri, yani katika mzunguko wake uko vizuri kupokea mimba, kwa sababu ile mashine ya hisia haifanyi kazi, hawezi akapokea chochote kile. Kwa hiyo atajikuta ile yani kwamba amefanya lile tendo, anajikuta ile yani zile mbegu yani zinarudi, hazifiki sehemu yoyote, yani wala kwenye mirija hazisafiri, zinarudi kwa sababu mashine ya mwanamke yani haifanyi kazi yoyote ile, yani imetulia, wala haina hisia yoyote ile ya kupokea mbegu ya mwanaume. Akasema hiyo yote inakuwa inatokea. Akasema mwingine unakuta inafanya kazi, lakini kufanya kwake kazi inafanya kazi kwa yani imefanya kazi vizuri, baada ya muda inatulia. Ndio ile kwamba unakuta hisia anazo lakini yani kwa mbali sana, yani ile yani hisia anazo kwa mbali sana. Kwa hiyo huku unakuta sasa mwanaume ana hisia vizuri, lakini huku mwanamke anakuwa na ile hisia ya mbali. Kwa hiyo ile hali kwamba ile mashine inaenda inatulia, inaenda inatulia, itafikia wakati kwamba sasa kwamba hisia kwamba huyu ana hisia na huyu ana hisia, ile hali wakikutana hivi tayari huyu huku kwamba hisia imekata, na inapokata huku hisia mwanamke tayari zile mbegu tena zinaharibika, hazina kazi yoyote, zinatoka. Akasema ndio inakuwa sasa ile hali kwamba inachanganya kwamba mbona mimi niko vizuri kwenye mzunguko wangu kwamba nitashika ujauzito, lakini mbona sishiki? Kumbe ile mashine ya hisia haifanyi kazi jinsi ipasavyo. Kwa hiyo mbegu zile zinakuwa hazifiki sehemu yoyote ile, lakini wewe utakuwa na matarajio ya kwamba nipate ujauzito, lakini huwezi ukaupata kwa sababu ile mashine inayosababisha hisia ziungane, yani zitengeneze kitu kimoja, haifanyi kazi. Kwa hiyo inakuwa inarudisha. Akasema kwamba hiyo ni ile inayofanya kazi taratibu. Akasema saa mwingine unakuta kwamba yeye kabisa hisia, yani kwamba hisia yake iko vizuri, yani ana hisia vizuri kabisa, yani ukute sasa huyo kwamba mashine inafanya kazi kuzalisha homoni ndani ya mwili wake. Akasema kwamba mashine inafanya kazi kuzalisha homoni ndani ya mwili wake, lakini unakuta sasa upande mwingine, upande wa mwanaume unakuta tena hana hisia yoyote ile, ama ana hisia lakini ile kwamba mashine inaenda taratibu. Kwa hiyo unakuta tena na yeye ile nguvu inatoka kule, yani ile hisia inatoka, lakini ile mashine inatoka huku hisia yake ni kubwa. Unakuta huku hisia yake ni ndogo, kwamba inatoka haina nguvu. Kwa hiyo inarudishwa tena na kule kwenye ile mashine ya mwanamke. Kwa hiyo inarudi, haifiki popote pale. Akasema pale inakuwa ni ngumu sana katika watu hao wawili kushika ujauzito. Zaidi ya muda mwingine unakuta huyu sasa kwamba mwanamke yani hana hisia yoyote, mashine imezima kabisa. Ndio ile mwanaume ana hisia, mwanamke hana hisia, wakikutana hivi ni kwamba Huyu huko anasikia maumivu kwa sababu mashine haifanyi kazi yoyote ile katika lile tendo la ndoa. Akasema haifanyi kazi yoyote wala haizalishi homoni ya hisia ya aina yoyote ile. Kwa hiyo unakuta homoni za mwanamke ziko chini, homoni za mwanamke ziko juu. Kwa hiyo ile homoni za mwanaume ziko juu kwenda kuungana na homoni za mwanamke ziko chini, hazifanyi kazi yoyote ile, zinatoka. Akasema ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo pale inakuwa ni msuguano mkubwa, lakini ujauzito hauwezi ukapatikana, zaidi ya kujisikia kwamba huyu sasa ni maumivu. Akasema mwingine upande sasa wa mwanaume, unakuta sasa mwanaume hivyo hivyo kwamba hisia yani hisia zake, yani ile mashine yake ya kutengeneza homoni kwa wakati huo inakuwa inaenda taratibu, na jinsi inavyokuwa inaenda taratibu kutengeneza zile homoni pale sasa, kwamba inavyokuwa inaenda taratibu, inafikia wakati anahisi kabisa kwamba nina hisia ya kukutana na mwanamke, kwamba ana hisia ya kukutana na mwanamke ile sasa anataka kwamba aweze kukutana na mwanamke kwa sababu ile mashine yake inazalisha homoni taratibu. Kwa hiyo zile homoni zinakuwa hazina uwezo wowote ule wa kuweza kutengeneza chochote kile. Ndio ile kwamba amekutana tu hivi tayari ile mashine inasimama. Ndio ile kwamba anajikuta kwamba hawezi kufanya chochote kwa sababu mashine imesimama, inaenda, yani inaenda inasimama. Akasema ndio anajikuta kwamba hakuna chochote kile. Akaniambia kwamba lakini nafikia wakati mwanaume anakuta kwamba yani hisia yake sasa yani kwamba haipo kabisa. Akasema ndio ile kwamba mashine haifanyi kazi yoyote ya kuzalisha homoni ya aina yoyote ile ya upande wa mwanaume. Akasema ndio ile kwamba yani yeye anaona kama vile tu yupo kawaida kwa sababu mashine yake haifanyi kazi kuzalisha homoni ya aina yoyote ile wala mbegu ya aina yoyote ile ambayo inaweza ikafanya chochote. Kwa hiyo anaishi kama vile ni mwanamke kwa sababu ile mashine haifanyi kazi tena. Akasema mwingine alikuwa vizuri kabisa, yani mwingine unajikuta huko vizuri kabisa, lakini unashangaa ile hali inaenda inatokea. Ndio ile kwamba umeanza vizuri, inafikia wakati ile mashine inaanza kwenda taratibu, ile taratibu kwamba ndio ile unakuwa unasuasua. Baada ya pale kwamba kwenye taratibu inafikia wakati inazima kabisa, na ikizima kabisa ndio unajikuta huko kawaida kama vile mwanamke tu. Akasema mashine inakuwa imezima, haifanyi kazi tena. Kwa hiyo yani hata ukilazimishaje, hata ukivutaje hisia kwa fikra, yani kwa fikra hauwezi ukapata hisia ya aina yoyote ile, maana mashine imezima. Akasema hiyo yote inakuwa inatokea. Kwa hiyo katika watu wote wawili yani inakuwa ni ngumu kupata ujauzito. Akasema kwamba mwingine mashine ndio, akasema wengine sasa unakuta inafanya kazi vizuri kabisa, yani mashine ile ya kuzalisha homoni, yani yeye muda wote anatamani tu akutane na mwanamke na mwanamke anatamani akutane na mwanaume. Ndio ile kwamba yani yule sasa mashine yani inafanya kazi kiasi kikubwa, yani hata kama akikutana saa hiyo anatamani tena akutane na mwanaume muda kwamba inafanya kazi muda wote, yani haina ile kupumzika. Akasema sasa kwamba wakati huo sasa ndio unakuta kwamba anashindwa kustahimili kwa mtu mmoja, anajikuta anatoka kwa mtu mwingine kwa sababu mashine yake inafanya kazi kwa kasi ya ajabu, yani inafanya kazi mpaka inapitiliza jinsi ya kiwango ambacho inatakiwa ifanye kazi. Akasema hiyo ipo na yenyewe, lakini wastani wa mashine ambavyo inatakiwa ifanye kazi ndivyo hivi kwamba inafanya kazi yani kukomaisha mbegu za kiume, yani kutengeneza ile homoni. Ile homoni inapokuwa inatengenezwa tayari ule yani msisimko kwa wote wawili unakuwepo huku na huku, mashine zinakuwa ziko sawa. Lakini sasa unakuta mwingine mashine yake iko kali, yani iko juu, inafanya kazi muda wote, ndio ile anajikuta aliziki na mume wake au aliziki na mke wake, anatoka mpaka nje ya ndoa, kwa sababu yani muda wote inazalisha homoni, yani muda wote homoni ziko zimejaa. Kwa hiyo akasema kwamba hiyo yote inakuwa inatokea kulingana na jinsi gani mashine yake inafanya kazi. Akasema lakini mtu wa hivyo sasa ikifika wakati kwa sababu ya ile kasi ya ile mashine inavyofanya kazi, haipaswi ifanye hivyo kazi, itafika wakati itazima ghafla. Na ikizima ghafla ndio anatokea na lile tatizo sasa la kutokuwa na uwezo wowote ule wa kutoa mbegu za kiume wala kusikia hisia ya aina yoyote ile. Akaniambia umenielewa? Nikasema nimeelewa. Akaniambia hiyo yote inakuwa inatokea katika sehemu zote mbili, sio sehemu moja tu, hata kwa upande wa mwanaume. Lakini sasa wakati huo nilikuwa katika upande wa mwanamke, nikaanza kuona sasa ni jinsi gani sehemu yani za kike jinsi zilivyokuwa zikitengenezwa na jinsi gani hisia ilivyokuwa ikiwekwa sehemu husika. Yani ile mashine kuna sehemu ambayo imeweza kuwekwa, sehemu husika ambayo imeweza kuwekwa kwa sababu ya ile Hisia. Akasema kwamba na hisia hii haipo sehemu, ni hii tu katika hii mashine. Akasema tazama. Sasa nikaona ni jinsi gani ile mashine sasa ambayo imewekwa, yani sehemu husika kwamba kuzalisha zile hisia. Ndipo nikaona jinsi gani sasa ile mashine inavyokuwa inazalisha zile homoni inasambaza mwilini. Yani sehemu sasa zile ambazo kwamba hapa, yani kwamba anajua kabisa kwamba hapa kuna hisia hii, hapa kuna hisia hii. Tayari yani mtu akaniambia kwamba ndivyo inavyokuwa sasa jinsi gani, lakini angalia sehemu ilipo mashine yenyewe ya kuzalisha hizo homoni. Ndio nikawa nimeonyeshwa na Mfalme Zumaridi katika sehemu ya mwanamke, jinsi sehemu ambapo hisia, yani mashine inapokuwa imewekwa ya kuzalisha hisia za yani hisia za mwanamke ama mbegu za kike, yani homoni. Basi wakati huo naendelea kuona hivyo sasa, nikawa nimeshuhudia jinsi gani mfumo wa mwanamke unavyotengenezwa, jinsi gani sehemu ya kike na yani ya kike inavyotengenezwa na mashine inapowekwa sehemu ya kike jinsi gani inavyokuwa inatengenezwa. Akasema kwamba mwingine anaweza akawekewa mashine hii, lakini ile mashine kabla hajafanya chochote inafunga. Yani badala ya kwamba aweze kufanya, yani kabla hajafanya chochote kile, ile mashine inaziba. Na ile kwamba imeziba ile mashine haiishii tu, yani inaziba lakini inazalisha hisia lakini imeziba. Ndio ile unakuta mtu sehemu za mwingine sehemu za siri yani hana kabisa chochote kile, yani ile mashine imeziba lakini hisia anazo kabisa, lakini ile mashine imefunga, hafanyi chochote kile. Akaniambia kwamba Mfalme Zumaridi ile inakuwa ni ile mashine, lakini sasa pale kwamba unakuta mwingine sasa ipo lakini haijaziba, inafanya kazi vizuri. Basi baada ya pale niliweza kushuhudia vizuri mfumo huo, lakini pia nikawa nimeonyeshwa upande huo huo wa sehemu za siri ni jinsi gani ile mashine ambayo imewekwa mle kuzalisha zile homoni, lakini pia kuna mashine ambayo inatengeneza zile nywele za sehemu za siri. Akaniambia kwamba mashine hii ni ile ambayo inazalisha nywele za sehemu za siri. Unakuta mwingine mashine hii inafanya kazi, inakuwa yani inafanya kazi kwa kazi, yani inakuwa na ile yani yeye yani anaweza akafanya hivi, yani akatoa leo, yani anashangaa tena ile hali imerudia. Akasema ni jinsi gani ile mashine inafanya kazi kwa kasi ya ajabu. Mfalme Zumaridi akawa amesema, lakini kuna mwingine unakuta ile mashine yake sasa inafanya kazi taratibu. Ndio ile unakuta kwamba inazalisha zile nywele lakini zinakuwa ni nyingi lakini ngumu, au nyingi lakini chache lakini ni ngumu, yani kama vile yani kama vile stili wire sijui.
Zumaridi vizuri eti? Nani atamwacha Zumaridi? Hey, twende. Siliwaya hiyo.
Basi akawa amesema kwamba Mfalme Zumaridi hiyo ndio inayokuwa inaenda taratibu, alafu pia inakuwa yani na ule msuguano mkali, sasa ndio unajikuta yani inatoka ile ngumu. Lakini mwingine unakuta yani haifanyi kazi kabisa, yani umri wa kutoka yani zile nywele sehemu za siri umefika, lakini hana kabisa, ni ile mashine kwamba yeye haifanyi kazi kabisa, yani haifanyi kazi kabisa. Akasema hiyo yote inakuwa inatokea, lakini muda kabisa umefika yeye aweze kupata, lakini hana, kwa sababu mashine haifanyi kazi yoyote ile. Basi baada ya pale akaniambia kwamba Mfalme Zumaridi akawa ameniambia kwamba hiyo yote inakuwa inatokea ni sawa na zile, akasema ni sawa na sehemu ya kwapani. Akasema na penyewe sehemu ya kwapa na yenyewe inakuwa na ile zile nywele, lakini na penyewe ile mashine isipofanya kazi inakuwa ni vile vile, yani hakuna nywele. Lakini ikifanya kazi unakuta zile inafanya kazi, lakini ndio hivyo sasa zinakuwa za hivyo. Basi baada ya pale sasa akawa ameniambia Mfalme Zumaridi haya yote yanatokana na hizi mashine nilizoweza kuziweka ndani ya mwili. Akasema lakini sasa hayupo mwanadamu ambaye angeweza kujua kwamba yeye anatembea akiwa na mashine inayofanya kufanya mwili uweze kufanya kazi yani kazi ndani ya mwili, yani ufanye kazi yoyote ile. Na akasema kwamba unakuta sasa mwanadamu ambaye anapenda kufanya mazoezi muda wote, yule mwanadamu anakuwa anaamsha zile mashine ndani ya mwili wake zifanye kazi muda wote. Akasema kwamba zile anapokuwa anafanya ile mazoezi anaamsha zile mashine zifanye kazi ndani ya mwili wake, kwa hiyo muda wote anakuwa zinafanya kazi. Akasema lakini yule ambaye hapendi kufanya mazoezi unakuta zile mashine zimelala, ndio anakuwa ni mtu mwenye madhaifu, yani madhaifu muda wote, magonjwa magonjwa, madhaifu, uchovu, kwa sababu mashine zinakuwa hazifanyi kazi muda, yani hazifanyi kazi jinsi ipasavyo. Basi baada ya pale akaniambia ndivyo inavyokuwa sasa katika mfumo wa mwanadamu. Basi baada ya pale tuliweza kufika sasa kwenye upande wa mfumo wa moyo.
Yani kutoka sasa kwenye upande wa mfumo wote huku tukawa tumefika kwenye upande wa mfumo wa moyo. Kwenye upande wa mfumo wa moyo na penyewe Mfalme Zumaridi aliweza kuniambia, akaniambia kwamba tazama, hata kwenye moyo kuna mashine ambayo inafanya kwamba ipokee damu, yani inapokea damu na kusambaza damu ndani ya mwili, kwamba inatoka ndani, damu imechujwa kwenye ini inapanda kwenye moyo huku tayari inapokelewa huku. Kwa habari hii mashine sasa inafanya kazi ya kusambaza damu kwenye moyo. Akasema ile damu sasa, yani kwenye mwili, ile damu sasa inapokuwa, ile mashine inapokuwa inafanya kazi sawa sawa kusambaza damu kwenye mwili, ndiyo kwamba jinsi gani mwanadamu anajikuta yuko sawa sawa, yaani yule uone sasa ile mashine yake kwamba inafanya kazi sawa sawa. Unakuta mwingine sasa, yani ile mashine ambayo kwamba ile mashine ambayo inasambaza damu inaenda taratibu, ndio unakuta mtu kwamba yani mwili, yani damu haisambai sawa sawa kwenye mwili, inaenda taratibu, inaenda taratibu, yani ile kwa kusuasua, ndio unakuta yani hali mara hali inakuwa sio, mara inakuwa vizuri. Akasema kwa sababu ya jinsi gani mashine inayosambaza damu ndani ya mwili haifanyi kazi sawa sawa. Akasema mwingine unakuta haifanyi kazi kabisa, na kama jinsi gani kwamba haifanyi kwanza wakati huo akaniambia kwamba yule ambaye inafanya kazi taratibu, yani inafanya kazi taratibu, ndio unakuta sasa yani ule mfumo, yani ule msukumo wa damu kusambaa kwenye mwili hauendi sawa sawa, ndio unakuta mtu anajikuta na ile hali moyo kushuka, mwingine anakuta yani mapigo ya moyo yanapanda kwa sababu ile mashine haifanyi kazi sawa sawa ndani ya moyo wake. Kwa hiyo unajikuta moyo unashuka kabisa, yani kama vile anataka kukata kauli. Mwingine anaona kabisa kama vile moyo unapanda, ndio yule ambaye mashine yake inafanya kazi haraka haraka sana. Akasema yule ambaye anaenda taratibu anajisikia yani yule moyo kushuka, ndio ile inatengeneza ile kuzalisha sasa pressure ndani ya mwanadamu, kwa sababu ile mfumo unaotakiwa haiendi sambamba. Akasema mwingine inaweza ikazima kabisa, na ikizima ile damu haisafiri kwenda sehemu yoyote ile, ndio unakuta mwanadamu kwamba anaonekana ameishiwa damu, wakati kumbe ile mashine tayari imezima. Akasema hata wakimuongeza wakati huo tayari tena damu inaonekana haipo, kwa sababu mashine inayosambaza damu ndani ya mwili haifanyi kazi. Kwa hiyo ile damu inaenda kuganda tu, yani inaenda kuganda ndani ya mwili wake. Basi wakati huo anasema hivyo Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba haya yote yanakuwa yanatokea katika mwili wa mwanadamu kulingana na mashine jinsi gani zinakuwa hazifanyi kazi. Basi pale pale Mfalme Zumaridi akawa ameniuliza, umenielewa? Nikasema nimeelewa. Basi baada ya kutoka kwenye upande wa moyo sasa tukawa tumetoka katika mfumo wa ndani wote, yani mfumo wa mwanadamu wa ndani. Lakini wakati tumetoka katika mfumo wa ndani wa ndani wa mwanadamu, akaniambia kwenye upande wa mwanadamu jinsi gani sasa kwenye upande wa kuongea mwanadamu, akaniambia kwamba kuna sehemu, yani kwamba sehemu ya sauti, akaniambia kwamba kuna mashine inayochuja sauti mwanadamu, kwamba inachuja sauti ya mwanadamu kwamba iweze kutoka sauti ikiwa nyororo, yani kali, kwamba anataka kuongea kitu fulani, ile sauti inatoka ikiwa tayari imechujwa na ile mashine. Lakini akaniambia kwamba lakini inafikia wakati sasa ile mashine inakuwa haichuji sauti, yani ile sauti inapita imepalama, yani ndio yule mtu ambaye kwamba sauti yake muda wote ni ya kukoroma tu, yani imepalama palama tu, awe ameomba awe hajaomba. Akasema ile sauti kwa sababu inakuwa inatoka haijachujwa, yani imesambaa, haina uwiano. Akasema mwingine ambaye kwamba tayari ile sauti yake inatoka katika mfumo sahihi, inapita kwenye mashine ikiwa tayari imechujwa, inatoka sauti nyororo na kali kabisa, ni nyororo. Akasema huyo tayari inakuwa tayari sauti yake imeweza ni kuchujwa. Akasema mtu mwingine mashine yake, yani ile ya kuchuja sauti, inakuwa kwamba haifanyi kazi kabisa, ndio yule anakuwa katika mfumo tofauti, ndio anasema kwamba ana homoni za kiume, yani anakuwa na ile sauti ya kuunguruma tu muda wote, yani yeye mashine yake yeye yani haifanyi kazi ile ya kuchuja. Akasema kuna mashine inayotoa matamshi, yani maneno ndani ya mwanadamu. Akasema kwamba mashine hiyo inapokuwa inafanya kazi sawa sawa, ndio yule mtu anakuwa anaongea maneno yanaeleweka, yani anatoa neno linaeleweka. Lakini unakuta mwingine mashine yake inaenda taratibu. Akasema hiyo inatokana na jinsi gani sauti ya mwanadamu inakuwa, yani inatoka haichujwi, inatoka yani inatoka na muungurumo tayari. Akasema sasa hiyo sasa ndio ile wanadamu wanasema kwamba ana homoni za kiume, lakini sio hivyo. Akasema kwamba hata kwa upande wa matamshi, akasema kuna mashine inayotoa matamshi, yani maneno ndani ya mwanadamu. Akasema kwamba mashine hiyo inapokuwa inafanya kazi sawa sawa, ndio yule mtu anakuwa anaongea maneno yanaeleweka, yani anatoa neno linaeleweka. Lakini unakuta mwingine mashine yake inaenda taratibu, yani kutoa yale maneno, ndio unakuta anaongea kwa kusuasua kama vile anajifunza kuongea, yani anajifunza kuongea. Akasema mwingine yani inaenda inatulia, inaenda inatulia, ndio yule anajikuta kwamba ana ile hali ya kigugumizi.
Yani anakuwa anagugumiza maneno kuyasema kwa sababu ile mashine yake inaenda kwa kusuasua, yani haiendi jinsi inavyotakiwa ifanye kazi kwenye matamshi. Kwa hiyo ile mashine ya kutengeneza matamshi ili yaweze kutoka, yanatoka yani inaenda taratibu, lakini pia yanatoka yakiwa katika mfumo, yani hayachuju, yani yanatoka vile vile, ndio unajikuta kwamba amelitamka lakini yani halina mpangilio. Akasema ndivyo inavyokuwa. Akasema mwingine unakuta yani haifanyi kazi kabisa, yani haifanyi kazi kabisa, ndio yule anakutwa na ile hali ya ububu, yani amezaliwa yeye akiwa anaongea, lakini akashangaa ile yani amezaliwa akiwa anaongea, lakini ikafika ile hali mashine ikazima ghafla, akawa bubu kabisa, yani haongei wala hawezi kutoa yani matamshi, yani neno lolote likasikika. Akasema mwingine unakuta ile mashine ya kutoa sauti inafanya kazi, ile mashine ya matamshi haifanyi kazi. Ndio unakuta yule bubu sasa kwamba yani ni bubu lakini anatoa tu sauti inasikika, lakini maneno hayasikiki kwa sababu ile mashine ya kutoa maneno yasikike haifanyi kazi. Akasema mwingine unakuta mashine ya maneno, yani ya kutoa maneno matamshi yasikike, inafanya kazi vizuri, lakini ile mashine ya kutoa sauti haifanyi kazi. Ndio unajikuta anaongea lakini hawasikii ni nini anachokiongea kwa sababu zile mashine zote zinakuwa zinafanya kazi tofauti. Akasema mwingine unakuta inafanya kazi vizuri kabisa ya matamshi inafanya kazi vizuri na inachuja sauti vizuri, na mwingine huyu ya kuongea inafanya kazi vizuri na inachuja sauti vizuri, ndio unakuta anaongea vitu yani vinatoka vinaeleweka. Akasema hiyo yote inakuwa inatokana na mashine jinsi gani zinavyokuwa zinafanya kazi ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo akasema kwamba hiyo yote yani mtu mpaka anafikia kuwa bubu ameanza huku nyuma jinsi gani kuhangaika, ile mashine kwenda inasuasua kufanya kazi hiyo. Basi akaniambia hiyo yote inakuwa inatokana na hizo mashine. Basi baada ya pale sasa, katika matamshi, baada ya kumaliza kuniambia hivyo, akaniambia sasa tunaingia upande wa kutengeneza ngozi ya mwanadamu. Lakini wakati hatujafika kwenye upande wa kutengeneza ngozi ya mwanadamu, ndipo pale sasa Mfalme Zumaridi alipoanza kutengeneza mifupa, yani mifupa sasa ya miguuni, mifupa ya mikono, akaanza sasa kutengeneza ni vile viungo. Sasa nilianza kuona ni jinsi gani ule unga sasa ulivyokuwa unachanganywa wa ile mifupa, lakini akaniambia kwamba kuna tofauti yani katika huu unga wa mifupa. Akasema unga wa mfupa wa mwanaume ni tofauti na unga wa mfupa wa mwanamke. Tazama tofauti yake.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.